الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. تركنا صلى الله عليه وآله وسلم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi subhana na kumwombea ziada sala na salam muallimu albashariya albashiru an-nadhir walhadi ila siratin mustaqim Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi, pamoja na ali zake na masahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema ila yaumi yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ayuha almuslimuna ibadallah, bado habari zinatujia na bado wigo unapanuka na misiba inaendelea kwa wale ambao wanasibiwa na virusi vya korona. Ni muda muwafaka kuyazungumza mawili matatu katika mnasaba huu, kwani mwanzo ilionekana ni janga hili ama ni adhabu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuadhibu wale waliofanya kibri na kuonyesha jeuri juu ya ardhi hii. Lakini kila siku zinavyotakadam tunaona hata ahlul iman na ahlul khairi was salah na wao wanasibiwa na maradhi haya, na kila uchao watu wanadondoka. Takriban hivi sasa takwimu zinaonyesha zaidi ya nchi 20 zimesibiwa na virusi hivi, na idadi ya wale ambao wanafariki kwa kuambukizwa virusi hivi ama kuumwa na maradhi haya inazidi kuongezeka. Huenda kesho na kesho kutwa ukasikia kwamba Tanzania nayo tayari imetembelewa na virusi vya korona. Tunamuomba Allah atustiri pamoja na Waislamu wote. Kwa mnasaba huu ni vizuri tuyaseme mawili matatu min alwiqayati shar'iyya dhidda virus corona, kinga za kisheria dhidi ya virusi vya korona. Korona imechukua anuani kwa kuwa ni maradhi yaliyopo, lakini kinga hizi ambazo tunazitaja ni kinga ambazo Muislam anaweza kuzitumia sawan iwe katika maradhi haya ama maradhi mengine yoyote. Kisha baada ya kutaja hizo kinga, tutahitimisha na masala mawili matatu ambayo yamejitokeza katika mnasaba huu na kipindi hiki. Alwiqayatul ula, kinga ya kwanza, al-ikthar min qawli bismillah alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Tukithirishe dhikri hii bismillah, kwa jina la Allah subhanahu, alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un, jina ambalo linapokuwepo basi hakuna kitakacholeta madhara, fil ardi wala fis samaa, si mbinguni wala si ardhini, wa huwa as-sami'ul alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye sifa ya kusikia na ni mwenye sifa ya elimu na ni mjuzi. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. An Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul. Uthman ibn Affan anasema nimemsikia mtume wa Allah subhanahu anasema, man qal, yoyote atakayesema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yusbih, wa man qalaha hina yusbih lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yumsi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Yoyote ambaye atayasema maneno haya akayasema asubuhi mara tatu, hatosibiwa na balaa lolote mpaka jua lizame. Na yule ambaye atayasema haya maneno jioni mara tatu, hatosibiwa na balaa lolote mpaka asubuhi ichomoze. Kwa hiyo yoyote ambaye atailazimu dhikri hii, atautamka uradi huu asubuhi mara tatu, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa, thalatha marati asubuhi, unapata kinga ya mchana mzima. Thalatha marati jioni, unapata kinga ya usiku mzima. Hadhihi hiya alwiqayatu alula, hii ndiyo kinga ya kwanza. Nairudia tena, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Alwiqayatu athaniya al-ikthar min qawl la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Kukithirisha dua hii ambayo aliomba Nabiyullah Yunus alipokuwa na matatizo, alipoingia katika balaa na majanga. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wadhannuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Tunazitambua habari za Nabiyullah Yunus baada ya kuwatoroka watu wake, akaingia katika safina, kura ikapigwa kwa ajili ya kupunguza idadi. Kwa mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu inamwangukia Nabiyullah Yunus, akatoswa baharini kwa sababu hapakuwa na budi. Allah subhanahu wa ta'ala akamuandaa An-Nun, samaki ambaye anajulikana kwa jina la chewa, ili ameze Nabiyullah Yunus, na tumbo la samaki huyu iwe ni sehemu ya kumhifadhia Yunus, wala isiwe Yunus kwake ni chakula. Fanada fi dhulumat, alipokuwa katika balaa hili, alipokuwa katika giza zito, akamuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema an la ilaha illa ant subhanak inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa ant, hakuna mola isipokuwa wewe unayeweza kutuzuia na majanga na mabalaa, unayeweza kutuondolea majanga baada ya kutusibu, unayeweza kututatulia matatizo ya aina mbalimbali. La ilaha illa ant subhanak, umetakasika na sifa zote za upungufu. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa katika wale ambao wamezidhulumu nafsi zao. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Qala Allah fastajabna la wanajainahu min al-gham wakadhalika nunji al-mu'minin. Tukamwitikia Nabiyullah Yunus wito wake, fastajabna lahu wanajainahu min al-gham, lakini tukamuokoa kutokana na matatizo yaliyomsibu. Qala subhana Wakadhalika nunjil mu'minin, na hivi hivi ndivyo tutakavyowaokoa waumini pale ambapo watasibiwa na matatizo na majanga na maradhi na mabalaa, wakaulazimu uradi huu la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Qala Allah subhanahu fastajabna lahu ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. قال الحافظ ابن كثير في تفسير قوله تعالى وكذلك ننجي المؤمنين. Ibn Kathir ana maneno anasema katika kuifasiri aya hii kwenye kipande hichi, wakadhalika nunjil mu'minin ay idha kanu fi shadaid, pale wanapokuwa katika matatizo, wada'auna munibina ilaina, na wakatuomba ile hali wanakimbilia kwetu, wala siyama idha da'u bihadha ad-du'a waqta al-bala, hususan watakapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, pale wanapokuwa katika matatizo. Alwiqayatu thalitha, kinga ya tatu, adhikr inda alkhuruj min almanzil. Tusisahau kuomba dua wakati tunatoka kwenye majumba yetu. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasimulia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal man qala idha kharaja min baitihi, yoyote ambaye atasema wakati anatoka nyumbani kwake, bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billah. Kalimatun yasira, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Natoka nyumbani kwangu kwa jina la Allah, Allah ndiye ninayemtanguliza. Tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Allah. Wala haula wala quwwata illa billah, hakuna nguvu hakuna hila ya kuweza kufanya lolote isipokuwa kwa amri na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, yuqalu hina idhin, mtu atakapoomba dua hii wakati huo patasemwa hudit wa wuqit wa kufit. Allah subhanahu wa ta'ala anakuzawadia mambo matatu. Jambo la kwanza alhidaya, jambo la pili alkifaya, jambo la tatu alwiqaya. Allah anakupa hidaya na kuongoza, Allah anakutosheleza na shari za mwenye shari, Allah anakulinda kwa kila ambaye atakutakia shari. Maneno mafupi tu, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Zawadi yako ni mambo matatu adhim: alhidaya walkifaya walwiqaya. Qala alayhi salatu wassalam, fatatanaha lahu shaytan, mashaitani mtu huyo atakuwa anamkimbia anapotembea barabarani. Fayaqulu shaytanun li shaytanin akhar, shetani atamwambia shetani mwenzake yule ambaye atastaajabu kwa nini tunamkimbia huyu, atajibiwa na shaitani mwenzake, kaifa bika birajulin qad hudiya wa wuqiya wa kufiya, au kama qala alayhi salatu wassalam. Shetani atamjibu mwenzake kumwambia, utapataje namna ya kumdhuru na kumfikia mtu ambaye Allah amempa hidaya, mtu ambaye Allah amempa ulinzi, mtu ambaye Allah amemtosheleza. Nini mnasaba wa dhikri hii na kinga ya maradhi ya korona? Taban, korona balia, korona ni balaa, korona ni matatizo. Kama Allah anakupa dhamana ya hivyo vitu vitatu, asa ikawa ndani yake kuna maana ya kulindwa na aina mbalimbali ya majanga yakiwemo maradhi ya mlipuko. Alwiqayatu rabi'a, kinga ya nne, alihsan wa sina'atu alma'ruf, ni kuwafanyia watu wema, ni kuishi na watu kwa wema, lakini vile vile kuishi kwa wema baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya kufanya au kufanya kheri ni sababu kubwa katika sababu za kuondoa mabalaa.
Qala alayhi salatu wassalam, sanai'u al-ma'ruf taqi masari'a as-su' wal-afat wal-halakat, wa ahlu al-ma'ruf fi ad-dunya hum ahlu al-ma'ruf fi al-akhirah, au kama qala alayhi salatu wassalam, sanai'u al-ma'ruf taqi masari'a as-su' wal-afat wal-halakat. Kufanya mambo mazuri ni sababu ya kukingwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mambo mabaya, maafa pamoja na majanga. Wa ahlul ma'rufi fi dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah, na watu wanaofanya mema katika hii dunia ndio watu watakaolipwa wema siku ya Kiyama. Qala Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, Ibn al-Qayyim anatuambia, wa fil ihsani wad-du'ai wal-ibtihali wat-tadarru'i wat-tauba sababun 'azimun lidaf'i al-bala. Katika kufanya ihsan, kutubia kwa Allah subhana, kujikurubisha kwa Allah subhana, kufanya mambo mema yanayopendwa na Allah subhana, sababun adhimun lidaf'i albala, kuna sababu kubwa katika kuondoa matatizo. Na haya aliyoyasema ni kwa mujibu wa haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sanai'ul ma'rufi taqi masari'a as-su. Alwiqayatu alkhamisa, kinga ya tano, na hii ni ajabu kidogo, taghtiyatul ina, kufinika vyombo, iwe ni sufuria, iwe ni chombo cha maji, chombo chochote hakitakiwi kubaki wazi, hususan wakati wa usiku. Kama ni chombo cha maji kifinike, na wanasema ahlul ilmi, kama imeshindikana finika angalau kwa kuweka hata fimbo juu yake, kana mfiniko hamna. Kama ni sufuria ifunikize, imeshindikana ifinike kwa namna yoyote ambayo unaweza. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, ghattul ina wa auku siqa, finikeni vyombo na fungeni vyombo. Qala fa inna fi sanati laylatan yanzilu fiha albala, kwani kwa hakika ndani ya mwaka kuna usiku mmoja ni usiku wa kuteremka mabalaa. Anasema usiku huu ukifika hakuna chombo ambacho kitakuwa kiko wazi, illa wanazala fihi min dhalika albala, isipokuwa pataingia sehemu katika hiyo balaa. Bal neno alilolitumia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam sio balaa, ni wabaa. Illa wanazala fihi min dhalika alwaba, huo usiku wa majanga ukifika na hayo majanga yakiteremshwa, vyombo vyote ambavyo viko wazi vitaingia sehemu katika hayo majanga na mabalaa, yakiwemo vile vile maradhi. Qala Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala fi Zad al-Ma'ad, Ibn al-Qayyim anatuambia ili kutuondolea maajabu na mshtuko katika hili, qala wa hadha mimma la tanaluhu ulumu al-atibbai wa ma'arifuhum, na siri ya jambo hili ni jambo ambalo bado madaktari na matabibu elimu yao haijafikia huko, lakini kwako wewe Muislam inatosha kuwa haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hakikisha vyombo vyako vyote unavifinika, vile ambavyo ndani yake vina vitu na vile ambavyo ndani yake havina vitu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Bismillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nusalli wa nusallim ala rasulih Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. ثم أما بعد، بعد ذكر بعض الوقايات الشرعية، baada ya kutaja baadhi ya kinga za kisheria, nadhkuru masaila tataallaq bihadha alvirus almuntashir, tutaje baadhi ya masail ambayo yanahusiana na kirusi hiki cha corona. Kila mtu mwenye uwezo wa kutoa maelekezo anatoa maelekezo.
Na kila mmoja mwenye uwezo wa kusema anasema, lakini sisi mahala petu pa kuchukua maelezo ni kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa yakfika fakhran indama taqra qawla Allah Ta'ala ma farratna fil kitabi min shay. Inatosha kwako Muislamu kuwa ni fakhri unaposoma maneno ya Allah Subhanahu, ma farratna fil kitabi min shay, hakuna chochote ambacho tumekiacha ndani ya kitabu ai ndani ya Qur'an. Kama hujakielewa kimeeleweshwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama hujaelewa ya Mtume, umeeleweshwa ya Mtume na maneno ya masahaba zake. Kama hujaelewa maneno ya masahaba, umeeleweshwa maneno ya masahaba na wanafunzi wa masahaba ila qiyami saa. Ma farratna fil kitabi min shay. Almas'alatu alula, jambo la kwanza, tumefundishwa na Uislamu kuchukua tahadhari pale panapotokea matatizo, pale panapotokea maradhi, mfano wa maradhi haya ya korona. Na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ametufundisha mambo mingi. Miongoni mwa hayo ni kuto kutengamana na yule aliyeathirika na virusi vya korona. Anaelezea Ash-Sharid ibn Suwaid Ath-Thaqafi radiyallahu ta'ala anhu, anasema kana fi wafdi Thaqif rajulun majdhum, katika msafara wa kabila la Banu Thaqif uliokuwa unakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna mtu alikuwa na maradhi ya ukoma. Anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kumpa bai'a, na bai'a kwa wanaume inasharitishwa watu kupeana mikono, lakini bai'a kwa wanawake ni maneno pasi na kupeana mikono. Zilipofika habari kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba kwenye msafara unaokuja kuna mtu ana maradhi kadha wa kadha, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamtumia ujumbe akamwambia, irji fa inna qad bayanak, wewe rudi, inatosha kuwa na dhamira ya kuja kwetu kwamba tayari tumesha kufanyia bai'a, usije katika huo msafara, rudi huko huko ulikotoka. Hii maana yake ni kwamba ikiwa itathibiti kwamba kupeana mikono ni sababu katika sababu za kuambukizana maradhi, sheria inapiga marufuku kupeana mikono. Lakini je, ma huwa albadil? Mbadala ni nini? Je, kama mikono haitumiki tutumie miguu? La. Kweli sheria imeturuhusu almusafaha, kusalimiana kwa nini? Kwa mikono, lakini ma indana almurajala, hatuna kusalimiana kwa miguu, kusalimiana kwa visugudi, kusalimiana kwa matumbo. Watu wamezusha staili mpya. Kama musafaha umekuwa muhali kwa sababu za kiusalama, tubaki tu tunasalimiana kwa midomo, wassalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Hadhihi hiya almas'alatu alula. Almas'alatu athaniya, mas'ala ya pili, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema la adwa wala tiyara, hakuna mambo ya kuambukizana wala hakuna kuamini nuhusi. Lakini mtume huyu huyu alayhi salatu wassalam anatuambia firra min almajdhumi firaraka min alasadi, mwenye maradhi ya ukoma mkimbie kama unavyomkimbia simba. Maana ya hizi hadithi mbili ni kama vile dhahiri yake inavutana. Hapa tunaambiwa hakuna kuambukizana, lakini upande mwingine tunaambiwa mwenye maradhi ya kuambukiza mkimbie. Ma maana hadha alkalam? Nini maana ya haya maneno? Maana yake ni kwamba hakuna kitu kinachotokea automatic bila ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama tukisema maradhi haya yanaambukiza, huko kuambukizwa kumepangwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa illa maradhi kama maradhi yenyewe hayawezi kuhama from person to another, hadha muhali. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati anaofahamisha umma suala hili aliwaambia, faman a'da al-awwal, ikiwa maradhi yanahama yenyewe, maradhi yanaambukiza, ni nani aliyemwambukiza huyo wa kwanza alianza kuumwa? Huyo alianza kuumwa korona, huyo aliambukizwa na nani? Utasema aliandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala aumwe. Kwa hiyo hata hawa wengine pia wameandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma maana hadha alkalam? Nini maana haya maneno? Maana yake tuchukue tahadhari, lakini tukiamini hapo hapo kwamba lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, Hakuna litakalo tusibu isipokuwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliandika. Kama tutaumwa, iwe ni maradhi ya korona au mengine, Allah atulinde, tutambue kwamba ni kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe na subra tukitambua kwamba Allah anapompa mja wake mtihani anampa kwa malengo mingi mazuri, ikiwemo kumfutia madhambi yake. Almas'alatu thalitha wal akhira, mas'ala ya tatu na ya mwisho, wa hiya muhimmatun lilghaya. Virus corona nazilatun minan nawazil. Haya maradhi ya corona ni msiba katika misiba, na ilikuwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, panapotokea majanga kuna aina ya kunuti ambayo inaitwa ni kunutu nazila, kunuti ya matatizo. Kunuti hii inasomwa sawaan iwe ni matatizo yametoka kwa adui au kwa maradhi yamewasibu Waislamu au hata maradhi ambayo hayajawasibu Waislamu yamewasibu wengine, lakini Waislamu wanaathirika kwa namna moja ama nyingine, kama ilivyo hawa virusi korona. Baada ya nchi ya China kuingia huu mtihani, biashara nyingi zimeyumba, zikiwemo vile vile biashara za Waislamu. Kwa hiyo inawezekana Waislamu wengi hawajaathirika, na walioathirika moja kwa moja mpaka hivi sasa ni wale ambao si Waislamu, lakini kwa namna moja au nyingine kuathirika huku kwa hawa ambao si Waislamu, Waislamu pia wameguswa. Kwa hiyo inafaa na inapendeza katika mnasaba kama huu Waislamu kuomba kunut ambayo inaitwa al-qunutu an-nazila, kunuti za matatizo, na hizi alishazifanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mfano ni hadithi inayosimuliwa na Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu qala qanata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam shahran ala ri'l wa dhikwan wa asiya asaw Allah wa rasulahu au usayya. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alishawahi kufanya kunuti mwezi mzima, ana walani na kuwaombea dua mbaya kabila la Ri'l na kabila la Dhakwan au Dhikwan na kabila la Usayya. Walifanya nini? Walimuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtumewe. Kwa hadithi hii pamoja na nyingine, wanachuoni wakapata dalili kwamba inafaa Waislamu wanaposibiwa na matatizo kuleta kunuti katika swala ambayo ni kunutu nazila, na kunutu nazila inasomwa katika swala zote za faradhi, asirria waljahriya, ziwe za siri ama ziwe za dhahiri. Na kunuti hii inasomwa kwenye rakaa ya mwisho baada ya imamu kusimama kutoka kwenye rukuu. Lakini hahuna masala yajibu an nunabbiha alaiha. Hapa kwenye hii kunuti kuna masala tunayatolea tambihi. Jumhurul ulama, jopo kubwa la wanachuoni, akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, akiwemo Ibn al-Mundhir pamoja na Ibn Abdul Barr wa ghairuhum, wanaona kwamba kunutu nazila inasomwa swala zote isipokuwa swala ya Ijumaa. Anachokifanya imamu na khatibu kwenye swala ya Ijumaa ni kuomba tu dua anapokuwa juu ya mimbar kama hivi, lakini akiingia kwenye swala, swala hiyo itaenda bila ya kunuti. Lakini swala nyingine za faradhi, min salati al-fajr ila salati al-isha, yustahabu wa yusannu, inapendeza imamu kuomba kunut panapotokea matatizo kama haya. Tuhitimishe katika mnasaba huu na maneno ya Ibn Abdul Barr kwenye kitabu chake Al-Istidhkar, qala wama warada an ahadin min as-sahaba annahu qanata al-jum'a, haijapokewa kutoka kwa yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba alileta kunuti kwenye swala ya Ijumaa. Na madhehebu haya ndiyo madhehebu ambayo tutayafanyia kazi kwenye Ijumaa ya leo, ijapokuwa baadhi ya ahlul ilmi wamejuzisha, akiwemo Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen, lakini kwa leo tutaenda na madhehebu ya jumhur. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, kama ambavyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kila matatizo na kila maradhi, yakiwemo maradhi ya korona, pamoja na Waislamu wote dunia yote. Allah aturudishe katika haki kwa namna nzuri. Allah waongoze vijana wa Kiislamu na wao wawe ni sababu ya wengine kuongoka. Allahumma la tada lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.